Hii ikoje?
Ndio hicho kisema pale, Billnass ameangalia soko lilipoje, linataka nini, akavunja miiko ya hip hop. Hip hop miiko yao ndio hiyo hip hop ndio muziki wao, wana asili yao, wakaacha kwamba hatufanyi, hatutoki katika miiko ya hip hop, kwamba tunajua iko pengine Professor J, kina Kimbishi, kina nani, kina yani kila wao na misingi yao.
Yeah. Yeah.
Kwa jamaa akaona sasa tukiendelea kung'ang'ania miiko ya hip hop kuna pesa utakaopati, promotion market utakaopati. Kwa jamaa akaangalia soko na pesa, baadaye akamove kutoka pale, yeye na jina lako pia wakamove, wakaingia na muziki mapiano.
Yeah.
Sasa hivi unaona Billnass ana trend, katoa ngoma na Marioo mwaka jana trend, katoa ngoma na nani, katoa ngoma na Mbosso, piano nyingi nyingi sana, yani ndo zinakimbiza.
Piano nyingi nyingi sana, maokoto, timba nini.
Kaona huko ndo kuna hela, kaacha
Okay, sawa, lakini nikiangalia hapa, unajua ni mwezi Februari, mshikaji ametoa ngoma na Mbosso Boda, au sio, ambayo imetoka Februari pia, na this time around ni kwamba mpaka sasa hivi hiyo ngoma iko na viewers more than 1.5 million.
boda. Yeah.
Tukiangalia pale kwenye list, mshikaji namba yake ni milioni 2.4. Kwa hiyo kuna namna kama collaboration ya kwake na Mbosso ndio imemfanya mshikaji akastendi kwenye hiyo nafasi.
Ndio nimesema best anajua kuchagua collaboration nzuri. Nifanye na nani? Atoe ovyo ovyo, anaangalia Marioo, Mbosso pale.
Yeah.
Unaona majina yake, majina yake ni wakubwa wakubwa ambao wanampush na yeye.